So madhangu na budangu ni cousins.
Yeah. Oh shit.
Yeah.
Okay. Yeah.
Madhangu na budangu ni first cousins, yani mokoro wa mzae na buda ya madha ni siblings.
Yeah. Mm. Mm.
So buda alipata job na buda alikuwa kamjama kayanka, alikuwa kasumbua. Budangu alikuwa sumbua. So most of the characters nasemanga ni nakuwa nimefuata mzae.
Mm.
Madhangu ni mkulu.
Yeah. Mm.
So unaletewanga bibi ndo utulie.
Mm.
So madha alitolewa Somalia, akaletwa Kenya, wakaoana.
Mm. Oh. But sasa saizi mnajua dangers za hiyo, like unajua uko lucky kuwa 100%, right? Najua the reason behind ku diversify the gene pool ndio kukiwa na anything like a family defect inakuwa chances
Mm.
Sana.
zake zinaenda chini na chini.
Eh.
Eh.
Well, hata nakumbuka niliulizanga mokoro, Mungu amweke mahali poa, like unaonaje kuolewa na cousin?
Mm.
Akaniambia usijaribu.
Mm.
Kwa sababu unapata sometimes ukikuwa na misunderstanding na nini, kunakuwa na a lot of domestic violence, unajua.
Mm. Mm.
Domestic violence iko kila mahali, hata kwetu kuna a lot of domestic violence.
Mm. Mm.
So unapata ukiwa na mjamaa na kukatisia na kututulizii, and then wazee wanakuja wanakuambia ati wachana na yeye, ni ndugu yako tu, msikizane, like unaona huwezi pata justice all the time, unaelewa?
Mm. Eh, eh, eh. Mm. Mm.
So when you're married to a different person, different culture, different, yani mtu different tu, hata kama nyinyi ni Somali but different clan, mtu hawezi kubeba ufala.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa? So watu watakaa chini wataonyesha ni aje hii si right.
Mm. Mm.
Lakini sasa unapata wasee wetu like juu umeolewa na cousin yako wanajaribu sana kufanya hiyo marriage ikae, hiyo marriage work, na unaona tu vizuri sana there's a lot of domestic violence, kuna tu vitu mingi zina happen.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wanaona tu nyinyi mandugu mkae tu mvumiliane. And I don't believe like marriage inafaa kukuwa kuvumiliana.
Mm. Yeah.
Marriage si kuvumiliana. Kama iwezi wezi.
Mm.
Unaona? Mi actually na respect msee hata ameolewa na wanaume watano, hata mdema ameolewa na wanaume watano, kwa sababu mbona uchukue ufala?
Mm. Yeah.
Life
Auogopi hiyo ita kufanya ukuwe outcast?
hakuna mambo ya outcast. Olewa na msee mwenye mnaelewana, msee violence is not an option.
Mm. Mm.
Because siku hizi unaona kuna a lot of domestic violence, mtu anapigwa hadi anadedi.
Yeah. Mm.
Unaona, unaacha watoi wako, watu wanahangaika. Kama mnaona yenyewe haiwezi, kila mtu aende njia yake.